Mwanamuziki nyota kutoka nchini Tanzania Diamond Platinumz hii leo amevunja ukimya na kubainisha ushirikiano wake na msanii Barnaba Classic kufuatia kuwepo kwa tetesi kwamba wamemsaini katika lebo ya WCB mwanamuziki huyo mkongwe na nyota pia kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka hii leo ni uzinduzi wa albamu ya Barnaba Classic katika ukumbi wa Mlimani City, na Diamond Platinumz aliingia akiwa na mwanamuziki wake kutoka katika lebo yake, namzungumzia Zuchu, na moja ya swali aliloulizwa ni kuhusiana na ukaribu wake na mwanamuziki huyo wa kike Zuchu ambaye ni msanii wake na amekuwa akiingia naye kila wakati katika matamasha mbalimbali wakiongozana katika red carpet. Sasa na kuwekea mahojiano aliyofanya Diamond Platinumz na kituo cha Wasafi TV mapema muda mchache uliopita wakati wa uzinduzi wa albamu hiyo ya Barnaba Classic.
Okay, so guys, right now kwenye red carpet tuko na Diamond Platinumz pamoja na Zuchu.
Karibu sana.
Ah, umependeza. Zuchu, mambo. Usifanyie hivyo. Mambo.
Poa.
Uko poa? Umependeza.
Yaani sishindi wewe.
Thank you. What? Oh, Diamond, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko poa? Karibu sana.
Asante sana.
Okay, Diamond, nadhani hiki kitu nilisema akifika Diamond kitakuwa kitu cha kwanza kabisa kuweza kuuliza. Of course tuko hapo kwa ajili ya kuweza kushuhudia ngoma 18 kutoka kwenye album ya Barnaba, Love Sounds Different. Lakini pia nauliza jamani, mbona sasa hivi kwenye kila red carpet Diamond yuko na Zuchu? Kila red carpet yuko. Why?
Nafikiri hiyo imeanza tangia tunatambulisha.
Yes.
Okay.
So ni tamaduni kama Masai kuvaa shuka.
Utaratibu lazima uzingatiwe.
Kama Masai kuvaa shuka anakuambia.
Okay, Diamond, watu wengi wamekuwa wanajiuliza na najua utakuwa umekuwa unakutana sana na hizo comments mtandaoni baada ya kuona Barnaba jambo lake kubwa kama hili linafanywa na Wasafi, lakini pia umekuwa naye South Africa, tumeona kwenye birthday ya Tiffah, lakini pia umezunguka naye kwa wasanii tofauti tofauti ukiwa na Barnaba. Watu wanajiuliza Barnaba amesainiwa WCB, mbona hili jambo Wasafi wamelibeba kwa ukubwa kiasi hiki?
Barnaba ni rafiki yangu, ndugu yangu tangia naanza shughuli za muziki before.
Yes.
Na amekuwa mtu akini inspire, so kama taasisi tuna jukumu la kuhakikisha tunashirikiana na watu mbalimbali kwa kupeleka muziki wetu mbali.
Okay.
Okay.
Sawa. Diamond, moja kati ya watu ambao umeweka nguvu yako kubwa sana. Tunaona umempeleka Barnaba akasaini na Ziki na vitu vingi sana ambavyo umeweza kumfanyia Barnaba kwa ajili ya hii issue yake kubwa sana. Pengine labda unauona wapi muziki wa Barnaba baada ya haya yote kusaini na Ziki na wewe pia kuweka nguvu yako?
Barnaba ni kijana mwenye talent kubwa. Mimi nimejifunza kuimba pia kupitia Barnaba.
Okay.
Apart from that, ameniinspire sana. Mungu ametukutanisha tangia zamani na sasa hivi wakati mzuri ambapo na connection mbalimbali. So connection zangu au taasisi ya Wasafi haipo kwa watu ambao wamesainiwa Wasafi tu. Kwa yoyote ambaye yuko willing kushirikiana na Wasafi katika kupeleka muziki mbali, sisi tuko willing.
Okay.
Sio mtu Barnaba sio hajasainiwa Wasafi.
Oh.
Okay.
Wasi Wasafi yeye mwenyewe ana shughuli zake, ana record label yake. Ni mtu tu ambaye tunaheshimiana, ana jambo lake. Sisi kama taasisi ya muziki, taasisi ambayo tumejikita katika mambo ya kimuziki na tuko tayari kushirikiana na mtu yote. Kwa hiyo tukaona kwamba tushirikiane katika ile kufanikisha hii albamu yake na miaka yake 18.
Okay.
Na hii ndo maana halisi ya hii ni yetu sote.
Yes.
Zuchu, mimi naanza kwanza tuanze kwenye dress code. Leo tuliambiwa ni black and gold. Why green?
Kwa sababu nilikuwa sipo, nimefika na ndege ya saa 10, so ilikuwa lazima nije kusupport. Kwa nimevaa nilichokuwa nacho. And being different is good.
Okay. Of course umependeza sana.
I mean,
By the way, hongera, tumeona umetoka kufanya show London. Hongera sana I say, sana sana sana. Zuchu, hii sio mara yako ya kwanza au ya pili kukutana na Barnaba. Nakumbuka last time mmekutana kwenye show pamoja wakati unatambulishwa kama balozi. Unamzungumziaje Barnaba, lakini pia unatamani kumwambia kitu gani katika siku yake hii special?
he's very inspiring kusema za ukweli. Mi kabla sijatoka, Barnaba alikuwa anaandikia wasichana nyimbo, anasema siku moja na mimi nitakuja kuandikiwa na Barnaba. I feel like yani katika watu ambao wana inspire vijana wengi, wako positive na muziki wao, hawajai kukata tamaa. One of them is him, na nimpongeze hichi kitu alichofanya leo ni kikubwa sana, na album zimerudi kwa nguvu, kwa inazidi kutu inspire sisi wengine wadogo zake tufuatishe nyayo zake. So congratulations, all the best kwa leo.
It's already a successful event, kwa hiyo namtakia kila la heri.
Kuna ngoma 18 kwenye albamu ya Barnaba na tumeambiwa zote ni collaboration. Huenda labda kuna collab ya Zuchu iko humo ndani.
Let's wait. Mimi sitaki kuondoa uhai.
Lakini kwa upande wako unatamani kusikia labda Barnaba akiwa ameshirikiana na msanii gani kwenye hii album? Diamond. Okay, why Diamond?
I feel like two people that I like, so a good combination. Yeah.
So tunategemea kupokea mheshimiwa hapa kwenye red carpet kwa ajili ya kwenda kushuhudia ngoma 18 kutoka kwenye album ya Barnaba. So ilikuwa ni Diamond pamoja na Zuchu, na Diamond pia ameweza ku clear the air kwenye moja kati ya story ambayo imekuwa inazungumzwa sana mtandaoni baada ya kuonekana Barnaba akifanya jambo lake hili kubwa pamoja na Wasafi pamoja na Diamond pamoja na kuzunguka naye na vitu kama hivyo.
Kabisa, kabisa. Platinums, yeah.
So ame clear the air kwamba Wasafi, kama ambavyo tumekuwa tukisema kwamba hii ni yetu sote. So kila msanii ana nafasi ya kuweza kushirikiana na Wasafi kuweza kufanya kazi. Si unanielewa?
Huyo ni Diamond Platinumz akihojiwa hapo na kituo cha Wasafi TV pamoja na msanii wake kutoka lebo ya WCB Zuchu katika mahojiano yaliyofanywa na kituo cha Wasafi TV katika uzinduzi wa albamu ya Barnaba Classic pale Mlimani City. Nini maoni yako juu ya hiko ambacho amekisema? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz.
Okay, so guys, right now kwenye red carpet tuko na Diamond Platinumz pamoja na Zuchu.
Karibu sana.
Ah, umependeza.
Asante.
Zuchu, mambo. Usifanyie hivyo. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Umependeza.
Yaani sikushindi wewe.
Thank you. What? Oh, Diamond, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko poa? Karibu sana.
Asante sana.
Okay, Diamond, nadhani hiki kitu nilisema akifika Diamond kitakuwa kitu cha kwanza kabisa kuweza kuuliza. Of course tuko hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia ngoma 18 kutoka kwenye album ya Barnaba, Love Sounds Different. Lakini pia nauliza jamani, mbona sasa hivi kwenye kila red carpet Diamond yuko na Zuchu, kila red carpet yuko, why?
Nafikiri hiyo imeanza tangia tunamtambulisha.
Yes.
So ni tamaduni kama Masai kuvaa shuka.
Utaratibu lazima uzingatiwe.
Kama Masai kuvaa shuka anakuambia.
Okay, Diamond, watu wengi wamekuwa wanajiuliza na najua utakuwa umekuwa unakutana sana na hizo comments mtandaoni baada ya kuona Barnaba jambo lake kubwa kama hili linafanywa na Wasafi, lakini pia umekuwa naye South Africa, tumeona kwenye birthday ya Tiffah, lakini pia umezunguka naye kwa wasanii tofauti tofauti ukiwa na Barnaba. Watu wanajiuliza, Barnaba amesainiwa WCB, mbona hili jambo Wasafi wamelibeba kwa ukubwa kiasi hiki?
Barnaba ni rafiki yangu, ndugu yangu tangia naanza shughuli za muziki before. Na amekuwa mtu akini inspire, so kama taasisi tuna jukumu la kuhakikisha tunashirikiana na watu mbalimbali kwa kupeleka muziki wetu mbali.
Okay.
Okay.
Sawa. Diamond, moja kati ya watu ambao umeweka nguvu yako kubwa sana. Tunaona umempeleka Barnaba akasaini na Ziki na vitu vingi sana ambavyo umeweza kumfanyia Barnaba kwa ajili ya hii shughuli yake kubwa sana. Pengine labda unauona wapi muziki wa Barnaba baada ya haya yote kusaini na Ziki na wewe pia kuweka nguvu yako?
Barnaba ni kijana mwenye talent kubwa. Mimi nimejifunza kuimba pia kupitia Barnaba.
Okay.
Apart from that, ameniinspire. Mungu ametukutanisha tangia zamani na sasa hivi wakati mzuri ambapo na connection mbalimbali. So connection zangu au taasisi ya Wasafi haipo kwa watu ambao wamesainiwa Wasafi tu. Kwa yoyote ambaye yuko willing kushirikiana na Wasafi katika kupeleka muziki mbali, sisi tuko willing.
Okay.
Sio mtu Barnaba sio hajasainiwa Wasafi.
Okay.
Wasi Wasafi yeye mwenyewe na shughuli zake, ana record label yake. Ni mtu tu ambaye tunaheshimiana, ana jambo lake. Sisi kama taasisi ya muziki, taasisi ambayo tumejikita katika mambo ya kimuziki na tuko tayari kushirikiana na mtu yote. Kwa hiyo tukaona kwamba tushirikiane katika ile kufanikisha hii albamu yake na miaka yake 18.
Okay.
Na hii ndo maana halisi ya hii ni yetu sote.
Yes, yes, yes.
Zuchu, mimi naweza kwanza tuanze kwenye dress code. Leo tuliambiwa ni black and gold. Why green?
I mean, kwa sababu nilikuwa sipo, nimefika na ndege ya saa 10, so ilikuwa lazima nije kusupport. Kwa nimevaa nilichokuwa nacho. And being different is good.
Okay. Of course umependeza sana.
I mean,
By the way, hongera, tumeona umetoka kufanya show London. Hongera sana I say, sana sana sana.
Zuchu, hii sio mara yako ya kwanza au ya pili kukutana na Barnaba. Nakumbuka last time mmekutana kwenye show pamoja wakati unatambulishwa kama balozi. Unamzungumziaje Barnaba, lakini pia unatamani kumwambia kitu gani katika siku yake hii special?
He is very inspiring kusema za ukweli. Mi kabla sijatoka Barnaba alikuwa anaandikia wasichana nyimbo, nasema siku moja na mimi nitakuja kuandikiwa na Barnaba. I feel like yani katika watu ambao wana inspire vijana wengi, wako positive na mziki wao, hawajai kukata tamaa. One of them is him, na nimpongeze, hichi kitu alichofanya leo ni kikubwa sana, na album zimerudi kwa nguvu, kwa inazidi kutu inspire sisi wengine wadogo zake tufuatishe nyayo zake. So congratulations, all the best kwa leo. It's already a successful event, kwa namtakia kila la heri.
Kuna ngoma 18 kwenye album ya Barnaba na tumeambiwa zote ni collaboration. Huenda labda kuna collab ya Zuchu iko humo ndani.
Let's wait. Mimi sitaki kuondoa huo.
Lakini kwa upande wako unatamani kusikia labda Barnaba akiwa ameshirikiana na msanii gani kwenye hii album? Diamond. Okay, why Diamond?
I feel like two people that I like, so a good combination. Yeah. A good combination. Yeah.